Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen. Amina kubwa.
Amen. Leo tumetembelewa na nafikiri ni msanii mkubwa huyu.
Sana.
Anajiita yeye ni mzee wa Indaba. Yuko wapi yule msanii? Hebu nimuone.
Nipo huku mtumishi.
Hebu wasalimie watu.
Tunasalimiana uliwe eswe.
Wanajibuje?
Ukiwa kiume unaitikia weswe.
Ndio.
Ukiwa kike unaitikia uliwe na jioni haitofika.
Basi wote tuitikie nini?
Uliwe.
Wote tuitikie weswe kanisa eh?
Uliwe.
Weswe. Safi. Bwana huyu nampenda. Ana mambo yake ya kigangaganga, anasema Indaba. Ile nyingine unasema nini? Ya mtini wena, Ya madiba.
Ya madiba.
Sisi tunakupenda, utoe kauli mbaya, si ndio msaidizi? Utoe kauli na una nyimbo yako ile inaimbwaje?
Ile kama mpumbavu.
Hebu studio weka hiyo nyimbo, haina mambo mabaya eh?
Ile kama mpumbavu.
Kama mpumbavu.
Mpumbavu.
Yuli Kibodi.
Mpumbavu.
Safi, hiyo nyimbo tumeipenda, haina maneno mabaya, si ndio msaidizi?
Barikiwa mtumishi.
Tumeipenda, haina maneno mabaya, lakini kutoka madhabahu hii ya Obama House of Power naenda kukupa zawadi leo. Naomba makofi.
Usilie, usilie, usilie.
Kukupa zawadi msaidizi wangu, hebu ile gunia la viazi kutoka Morogoro. Ni Morogoro ama Iringa?
Iye Morogoro.
Safi. Bwana, hebu msaidizi wangu sogea hapa wakuone. Ficha vingine tu sogea hapa wakuone, eh? Huyu bwana safi. Bwana, mzee Mpimbwe mpokea zawadi.
Ah, na shukrani zangu ni kwako, na shukrani zangu.
Haleluya. Na nafikiri kanisa sio hilo. Hebu nani msaidizi, lete na dumu la mafuta tumpatie bwana. Safi msaidizi wangu.
Usilie, usilie.
Sio mambo ya kulia. Obama House of Power tunakupa zawadi wewe. Huna baya na mtu. Shika nyingine zawadi.
Ili gunia tu linataka kunivunja shingo.
Lisikuvunje, chukua na hiyo nani mafuta.
Gunia la mafuta.
Safi. Nani nafikiri usijisikie vibaya. Obama House of Power hapa ni pako.
Usilie.
Tunakuhitaji, au sio? Na huwezi kutembea kwa mguu kutoka. Msaidizi, fungua begi la tumpatie nauli huyo.
Amen.
Hata shukrani zangu.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haya.
Shukrani zangu ni kwako.
Nauli.
Asante Baba. Haya we.
Usijisikie vibaya. Hebu ile nyimbo nani? Waambie nani? Piga ile nyimbo ya huyu kama mpumbavu. Nyimbo naipenda ile.
Kama mpumbavu.
Kama mpumbavu.
Kama mpumbavu.
Kama mpumbavu.
Kama mpumbavu.
Kama mpumbavu.
Yuli Kibodi.
Kama mpumbavu. Piga magoti, piga magoti, usilie, usilie.
Bwana we.
Usilie, eh? Kama mpumbavu imenifurahisha na wengi tunaipenda hapa kanisani, eh? Pokea baraka hizi nilizokupa, usilie. Haya, msaidizi njoo mchukue huyu kanisa. Usilie.
Saidie kwanza gunia la viazi.
Msaidie gunia la viazi pamoja na dumu la mafuta.
Na Singida
Hiyo Singida haina harbo.
hii.
Haina nini wanaita?
Haina rehani.
Haina rehani, kavunjike sasa. Haleluya.
Shalom shalom watu wa Baba. Tumeamua kuja porini kujitenga na makazi ya watu. Hili jambo limempendeza Bwana kufanyika siku ya leo. Naenda kuchoma na kuteketeza vitu vyote nilivyopewa na mtumishi. Maana nyumba yangu imekuwa na gundu, imekuwa haiendelei, kazi yangu haiendelei. Watu nikiwaambia uliweswe hawaitikii tena kwa sababu ya hivi vitu nilivyopewa. Nilipewa kini macho, nililiona kama gunia. Hebu tazama, utaangalia kwa YouTube yangu Ministry of Mpimbwe, Mpimbwe Ministry, kumbe nilipigwa kini macho. Tunavichoma.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Mtatufuatilia kwenye YouTube yetu Mpimbwe Ministry. Tunaamua kuvipoteza vitu hivi. Ni maagano ambayo yalifanyika, maagano ambayo sio sahihi, maagano ya kisheitani. Tunaenda kuyateketeza saizi kama inavyoongea Yeremia, Ufunuo na vitabu vingine vingi. Mtatufuatilia zaidi kujua kwa nini nimeyafanya haya yote na kuonesha kwamba hatutanii. Tumempigia mtumishi ili kwamba aje aone zawadi yake tulivyoiteketeza, kuonesha kwamba hatutanii.
Habari ndugu yangu.
Salama,
Wewe mbona umekuja kuchomea porini huku?
zawadi yako nimeiteketeza, maana sihitaji zawadi zako tena, nimeichoma.
Ndio nilicho eh? Na, we, ongeza tomato, ongeza tomato.
Hayo ndo maagano ambayo siyataki, weka mwenyewe.
Ongeza tomato nilikwambia.
Ha. Maagano yako nachoma zawadi zako na iwe funzo na nakulisha.
Iwe funzo kwa wengine.
Watumishi kama hawa zawadi zenu tutakuwa tukizichoma kila itwapo leo.
Bwana we. Na Jumapili nataka nikupe kiazi kitamu wewe.
Mimi nawaza Jumapili ijayo nipe kiazi kutoka Iringa. Hichi ni cha Morogoro. Nichomeke na cha Iringa.
Lakini kimewahi kuiva.
Mimi
Utajua pamoja na simu yako.
sasa waambie watu waangalie kwenye YouTube yangu jinsi ninavyoweza kufanya kuteketeza zawadi huku nikizitafuna kama mpumbavu.
Bana mwenyewe ukizitafuna. Lakini ukishirikiana na yule aliyokupa zawadi.
Ndio mimi kidogo ninawazunguka waumini. Waumini wanaona nina hasira kali kule. Kumbe hasira yangu ni hivi vyakula vive. Tafuna kiazi, tafuna kiazi mtumishi.
Bwana wewe. Mimi nilijua wewe utakuwa mtu.
Arusha nzima unakubalika.
Nilijua wewe ni mtu.
Yaani Chuga nzima huna baya.
Sina baya na mtu.
Huna baya. Mitano tena. Kwa mzee wa Arusha kula tena haiwezekani.
Bwana wewe. Okay. Bwana, Jumapili kiazi kutoka wapi?
Iringa
Mimi ni mtu wa kugawa zawadi.
unagawa zawadi kama mpumbavu.
Bwana kama mjenzi shika.
Na pala lako.